Inaendelea kushuhudiwa katika sehemu nyingi humu nchini, mvua ambayo imesababisha uharibifu mkubwa katika sehemu mbalimbali na hata kusababisha maafa.
Kama vile niko naye saizi hivi, uji wanatuuzia 50 bob kwa sababu ya hii shida ya barabara.
Na kwa mwonekano wa jinsi mawingu yanavyoendelea kujikusanya, hakuna matumaini ya kufurahia jua hivi karibuni.
We expect that the rains will continue for the better part of this month and start subsiding in December. So going into December, we expect the rains to significantly reduce, and towards the end of December, we should see the rains disappearing altogether.
Mvua hii ya vuli iliyoanza kunyesha mwezi Oktoba itashuhudiwa kwa wingi ukanda wa pwani, kusini mashariki mwa taifa hili na eneo la kati, kwani mwezi Novemba ndio huwa kilele cha mvua hii. Hivyo basi, naibu mkurugenzi wa idara ya hali ya anga Samuel Mwangi amesisitiza kuwa ni sharti wakulima watafute mbinu mbadala ya kuvuna mazao yao, kwani mvua hii huenda ikasababisha kutokauka kwa mimea.
All these are cereals that are already dried for now. So the advice to farmers would be for them to get the crops out of the farms and use alternative methods to get them to the required moisture content. And this is dryers which I believe are supplied by the government for the farmers to use.
Aidha, ametoa onyo kwa wanaoendesha magari msimu huu kuwa waangalifu zaidi barabarani.
In terms of flooding, don't wade into waters you are not sure of their depth. This is how people get swept. Even when you are in a vehicle and you see some places flooded and you're not sure about it, don't take security in the fact that you are in a vehicle. You could be swept with your vehicle. So it's good to be careful about such things.
Licha ya kwamba maafa yamezidi kushuhudiwa, ametaja kuwa kuhifadhi maji haya ya mvua huenda ikawa jambo la busara. Kazogunga, Citizen Nipashe.